Vitu unapanda hapo na msichana wenyewe ni msichana hajaiona drama kwa maisha yake, utachoma.
Salai. Shwari, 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 Osoro.
He. We.
Oramina, unafurahia hiyo kupanda?
You guys. Osoro is no, sifura.
Wachana maneno ya nini? Wachana maneno ya hiyo sura yako nayo.
Na nini? Eh.
Unajua vile nimeroli kutoka Kisii, nilikuwa na security nyuma yangu.
Uh-huh. Ulikuwa umeroll kutoka Kisii wewe? Uh-huh.
Security wa kwanza alinichunga, anaitwa Babu Owino.
Eh. Uh-huh.
Wa pili ni Simbarati.
Wait, you had Babu Owino and Simba Arati.
Simbarati ndio wa security. Sasa kufika hapa kwa gate kwa TV hapa, ngapata huyu anaitwaje?
Eh. Uh-huh.
Nini? Tongi Mukisi wa Nyaribari Church ndio walinileta, wakaniambia wewe sunguka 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 sunguka, ngasunguka mpaka hapo.
Eh. What? Eh?
Alafu huyu ananiambia kitu gani?
Oh gosh. Anyway, so now for those of you who are not familiar with his tactics, with his way of performing, and why exactly he's even famous, to start with, Embarambamba is not your usual everyday musician, because this is how he entertains. Take a look.
Jina lake Baba wa milele. Aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, sio wanadamu pamoja na Mungu. Elewe statements. Ayo mwana oyo negeteri bongo. Ayo mwana oyo negeteri bongo. Ayo mwana oyo negeteri bongo ya. Ayo mwana oyo negeteri bongo. Oyo kogeche sabu gaikarase igoro. Akari gwesiberie chayo bosio mwe bangusire chabati igabichokete gose gatenengete. Egento nkere bwangete abanga ase obogima machani twomere omotwe abongo. This way, ukitaka uvuke salama, bend this way. This way, ukitaka ufike salama, bend this way. This way, ukitaka nyumba nzuri, bend this way. This way, bend this way. This way, bend this way. This way. Baba mwanyalitumba usituaje, tukumbuke na wale tunakuli.
Haya, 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 haya.
Wewe, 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 wewe.
Oh, ndo tulikuwa tumefika sasa.
Ama nitaanzia hapa, wacha.
Oh my.
Wacha.
Oh my Oh my God, I can't.
Eh? Oh. Najua lazima.
Ah.
Oh.
Aki Embarambamba, sasa nakuomba
Leo nimematch na hii kiti hata sikuwa najua.
Eh.
kwa unyenyekevu.
Eh. Niweke kitu chini.
Yaani hii ni nakuomba. Aibu tumepata
Ipo kama nani?
imeenda dunia mzima, ikifikia Yehova utaletea dunia pigo kubwa kuliko corona.
Wewe acha Osoro, Embarambamba. Ehe. Okay.
Nakuomba Embarambamba.
So now, Embarambamba, acha nikuulize.
Yeah.
Why the energy? Kwa nini lazima ukimbie ndo uruke? Kwa hiyo video tumeona umebeba tu shosho wa watu, ukakimbia naye, sijui ukapeleka wapi.
Hii inaitwa comedy ndani ya gospel.
Aha.
Yaani
Eh.
nyimbo zangu sana wakati naimba lazima nifanye sarakasi kidogo.
Eh. Aha.
Ni ile ya kuonyesha wale watu hawasikii, waelewe ni kitu gani naimba, yaani wajienjoy kwa ubongo yao. Ndio maana nafanya sarakasi.
Mm.
Sasa nikiimba bend this way, nyenyekea kwa Mungu, lakini lazima nifanye vitu vingine ya sarakasi.
Sarakasi.
Wawa.
Ehe. Hii jina katoka wapi?
Hii nguvu. Hii nguvu.
Eh, hii jina yako, si nguvu jina yako.
Oh, China.
Ehe.
China nilikuwa mtu wa mkono wa mwanamuziki fulani alikuwa Mr. Ngengo.
Mm.
Wakati nilikuwa namchezea drum para para para, psh, akaniambia anaitwa Embarambamba.
Mm.
Ilikuja hapo kwa sababu ya kupiga drum pa, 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 pa. Ikakuja hapo.
Na ulikuwa umeanza, mimi nilikuwa nimesikia ulikuwa umeanza kama mchezaji.
Nilikuwa mchezaji kwa drum, alafu ngaanza mchezaji kwa kudanzia.
Aha. Dance.
Wakati nilikuwa kwa Mani Pepe Sagero, kuna mwanamuziki kwa Wapenga Kisii.
Mm. Sagero Man Pepe.
Mani Pepe. Huyo nilikuwa mtu yake ya mkono.
Ah, namtambua. Eh, legend.
Wakati sasa nilikuwa mtu wa mkono hapo.
Mhm.
Ndio nikaanza kujifunza hapo nyuma kidogo, nikijiweka hapo kidogo, nikijifunza maneno ya music.
Mm.
Alafu tu 2018 ndio nikadiverge ngakuja gospel.
Ukakuja gospel. Ulikuwa umeanza na hizi vitu hivi.
Na secular.
Oh, ni zote mbili.
Yeah.
Ulikuwa unajua unataka kufanya mambo ya mziki ama ilikuja tu na maisha? Eh.
Abana, dalili ni wakati niliona dalili, niliona mwaka wa 1997 wakati Daniel Toroitich arap Moi, president wa pili Kenya hii.
Uh-huh. Yes. Mm.
Wakati alikuwa anazunguka huko Kisii, wakati alikuwa anapita kwenda kufungua soko.
Mm.
Hapo unajua hiyo wakati unaambiwa watoto wote kwa shule simama kwa barabara, president anapita anaenda kufungua soko.
Eh.
Sasa mnasimama mkimba Nyayo Nyayo.
Mm.
Sasa ile piti ya Nyayo Ngajaribu kujitokeza mbele. Sasa ile president anakuja na magari.
Uonekane.
Kajaribu kujitokeza ngatansi ngatansi akasimama. Akatoka kwa gari, akakuja akaniangalia, akashika rungu yake, alikuwa na karungu kengine hivi. Akanisika akanisalimia, akaniambia kwa sababu napenda talenti. Naona hii shule hii mtoto ataenda mbali. Wacha niwapatie kitu kidogo mwane mkunywe maziwa ya watoto wa Nyayo. Asante, tingiza kidole. Akatingiza akanisalimia, akatoa pesa kidogo tukaenda tukanunua miwa. Shule Sio mimi, alipea mwalimu.
Alikupa pesa ngapi?
Kwa yani alitupea kama shule.
Wale wengine pia wapate kwa sababu
Sio mimi. Lakini mwenye alifanya akasimama ni Hapo ndio niligundua niko na talent.
ni wewe.
Kwa sababu ukifanya mpaka unaona mmoja anasimama, niko na talent.
Sasa ukatoka shule,
Natoka shule tu nini?
Ulikuwa class 8 nadhani.
Sikumaliza, nikafanya standard 8. Sikumaliza shule kwa sababu mzazi aliaga mmoja. Na pesa ilikuwa makosa makosa hivi.
Pole sana.
Ndio maana nikaanza kuchingiza na hao wasanii wa kuwadansia, wanalipa kitu kidogo nipata sabuni. Sabuni.
Sasa kabla uingie muziki kabisa ulikuwa unafanya nini?
Hakuna kitu. Mimi nilikuwa nakaa nyumbani tu.
Kwa
Hakuna. Ni kukaa nyumbani, hakuna kitu.
Na umekuwa ukifanya sasa muziki miaka ngapi hivi?
Miaka ni kama 10, 11.
11.
Yeah.
Wow. So venye ulimaliza, venye ulitoka yani shule ukashindwa kufika kulipa hiyo fees,
Nikaanza kujiongea na huyu Ng'eng'o. Akaniita nikaanza kumupigia drum. Alafu kafika 2020, yani 2010 ngajiunganisha na Sagiro. Sagiro tukapelekana na yeye mpaka 2017.
Okay. Ndio sasa ukaingia na sasa wewe pia umejulikana kama msanii kivyako.
Sasa ngaingia gospel. Ngaingia kivyangu lakini ngaingia gospel. Ngaachana na maneno ya secular music. Yeah.
Ukiingia gospel ilikuwa ni ngumu kufanya hiyo, ku make your decision kwa sababu ulikuwa
Hapana. Kitu ya kwanza nilistuka mimi peke yangu wakati nilienda kwa studio kuenda kuimba. Si kubeba kitabu. Napata maneno inakuja tu. Yaani kama naanza kuimba, I was confused. I myself, Saitani took me to the darkness. Jesus he found me. I am pakibo. He make me sunny. Isiona rejoicing. Yani Free, yani hata kitabu sikukuwa na kopia.
Hiyo ni freestyle sasa. Wait. Ebu, unaimba tu.
Ngajipata maneno inakuja.
Hebu kama sasa unaweza kutuimbia kidogo like freestyle tukiwa kwa studio. Ebu imba kidogo like bila kurukaruka, usiruke, niimbie tu.
Oh, nikuimbie hivi.
Kidogo ikam tu. You know about
I was confused. I myself. Saitani took me to the darkness. Jesus he found me. I am back home. He make me sunny. Isiona rejoice. Isiona
Hii sasa ni hiyo unaimba unaweza
Yani nimerudi nyumbani. Nasikia furaha.
Kuna watu wengi wanaona ni kama venye unaimba ni ucheshi, it's more comedy than it is the gospel. Lakini kuna wale ambao wanakupenda na wanapenda sana mziki yako.
Yeah.
Unaambia nini wale ambao hawakuelewi na wanasema unafaa uache hii mambo ya mziki jamani? Eh?
Kuna wengine hawanielewi mpaka niligundua kuna wengine hata kwa serikali hii ya Uhuru Kenyatta. Kuna wengine hawanielewi kabisa, kama huyu Mutua, huyu wachusi alisema ai Embarambamba atajiumiza.
In fact, acha nikusome, niko naye hapa, sikuwa najua hata ulikuwa unajua. Dr. Ezekiel Mutua, the CEO of KFCB, said on social media, "I have a feeling that Embarambamba," alikuita Embarambara, by the way. "Embarambamba though is a danger to himself and his fans could be cheering him to self-destruction. Is this style sustainable? Is it even sane? Unless he's superhuman, this guy will hurt himself. Someone please stop him. Thoughts?" I want to ask you at home.
Hapo kama sasa wacha, I think hapa niko live na yeye. Sasa vile aliongea hivyo, kitu ya maana kama yeye serikali angetoa kitu kidogo asupport my talent. Uwezi kufanya ni, yani uwezi ona nikifanya vituko, kwa sababu unafanya hivi vituko kwa sababu ya umaskini na kuinua talent, yani kuinua jina la Yesu kimaskini, lakini kiinua jina la Yesu. Sasa Mutua, support my talent please. God anakupenda, support my talent.
Yeah.
Umesema kitu hapo. Unafanya kwa sababu ya umaskini.
Umaskini na yani nang'ang'ana kuinua jina ya Yesu, lakini ndani ya maskini. Ndio maana unaona nachukua mara naenda chini, mara naenda hivi. Yani hiyo
Unajaribu kujikuza, jina yako ijulikane.
ili watu waone, wasaidie hii talent. Ndio naona sometimes nalilia Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Unalilia Uhuru. Unamlilia nini? Kama ana watch sahi, unaweza kumwambia nini?
Namulilia a support.
Rais.
Namwambia kama wewe kama president yangu na ministers wako, kwa kupenda kwako, unajua tulipitia shida na wewe Kisii 2013 wakati tuling'ang'ana tunapigwa mawe juu ya kampeni yenu. Lakini najua ulikukumbuka, Ruto atakumbuka mzuri. Tulipigwa huko sehemu za Kisii kwa sababu huko ni ODM ilikuwa. Lakini tunang'ang'ana na Uhuru na Ruto. Tunang'ang'ana, tunapigwa mawe mpaka tunarudi. Na kuambia my president, kwa upendo wako, please, kama unaona hii inakulilia mpaka ndani ya roho yangu, support my talent. Please support my talent, nipate vyombo, hata unisaidie gari ya kubeba hiyo vyombo. Ukiguswa, Mama Margaret akiguswa, aninunue mapati kidogo nijenge nyumba. Mungu atawabariki. Hiyo.
Ile usaidizi unataka ni ya kujisimamia mwenyewe na hutaki hata ati kupewa pesa, unataka biashara, unataka kitu itakusaidia kuweza kutengeneza pesa.
Yeah. Nataka hii talent niko nayo ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu ndiye ametupea uhai. Sasa kitu ya president ataweza kunisaidia ni hii talent niendelee kuzunguka Kenya kuhubiri ili watu wengine waokoke na wale wasanii wajiwezi wapate ndani tukifanya collab na wao. Kama Msamburu, unaona Msamburu hatujafanya collab, hakuna Msamburu wanafanya collab. Lakini nikienda huko tukifanya collab na Wasamburu, serikali itaweza kusema, yani tutaweza kusema serikali imeinua talent. Ndio maana anasema unisaidie my talent na God will make you somebody tomorrow.